Yes, moja kati ya swala ambalo limebeba ukurasa mkubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii ni swala hili hapa la mtu mzima Harmonize featuring Ibra na nyimbo yake mpya kabisa hii ya Mdomo. Bwana, hili ni jambo ambalo limetake over katika mitandao ya kijamii na tunafahamu kwamba jambo hili limekuwa limewastua watu wengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram, Facebook na Twitter. Bwana, wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili hapa la mtu mzima Harmonize kupata views wengi katika mtandao ule wa YouTube katika nyimbo yake hii ya Mdomo kuliko kiasi. Yani amepata views wengi kweli kweli, na tangu muziki huu Tanzania umeanzishwa basi hakuna mwanamuziki aliyeweka hii rekodi ambayo ameweka mtu mzima Harmonize siku ya leo katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, nikukumbushe tu kwamba ngoma hii ya Mdomo ni video na imetoka ile siku ya jana usiku wa kuamkia leo, yani mpaka hivi ninavyoongea naye takriban masaa 9 masaa 10 katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, nikukumbushe kwamba mtu mzima Harmonize ana subscriber mafuatiliaji 3,170,000 katika mtandao ule wa YouTube, na pia mpaka ninavyoongea na wewe hii ngoma yake hiyo ya Mdomo video imeshika namba 4 on trend katika mtandao ule wa YouTube na takriban views 1,600,000 katika masaa 14 tu. Bwana, hili sio jambo la mchezo na ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi kweli katika mtandao ule wa YouTube na pia vile vile katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, kuna ujumbe hapa ukionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anajaribu kuwatusi wale wote ambao wamekuwa wakimsakama mtu mzima Harmonize, Ibra na timu yake nzima ya Konde Gang, ikizingatia kwamba wao kama wao timu nzima ya Konde Gang wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakipata views wengi kupita kiasi. Tunafahamu kwamba ngoma hili ya Ibra, ngoma hili ya Lala ilipata views wengi kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube kuliko kiasi katika wiki ile moja iliyoisha. Tunafahamu kwamba kuna jamaa mmoja hapa aliposti picha kinaonyesha wazi kabisa kwamba anaonyesha kuchukizwa kweli kweli kitendo ambacho akifanya mtu mzima Harmonize timu yake nzima ya Konde Gang kununua views, na pia kuna maelezo marefu kweli kweli aliyatoa mtu mzima huyo baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize na Ibra TZ wanatumia takriban dola 1329 kupata views hao 1,300,000 katika dakika 10 pekee katika mtandao ule wa YouTube. Sasa bwana, mtu mzima Konde Boy naye ameenda viral kabisa, ikionyesha wazi kwa amechukizwa kitendo hicho ambacho watu wengi wamekuwa wakimuhisi kwamba anatumia maroboti, na pia vile vile amekuwa akitumia njia sio sahihi kupata views ambao ni halali katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Mtu mzima Harmonize bwana ameenda viral kweli kweli na matukana ya wale wote ambao wamekuwa wakisema kwamba anatumia hela nyingi kweli kweli kupata views wengi katika mtandao huu wa YouTube na pia vile vile kupata deals nyingi katika mtandao ule wa YouTube. Bwana Konde Boy ameandika ujumbe huu hapa, ameandika hivi: Konde Boy ndio msanii mwenye hela kuliko wote Tanzania na Afrika Mashariki. Kumbe huzuni tumelelewa na mama wa kambo, Masemango mara punguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto aina kususa, ili mradi shibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, la msingi na linalowakilisha taifa zaidi ni historia imeandikwa. Alafu acheni kuchafua bali zinazolibeba taifa. Aibu sana. Na leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda, wakati heshima ulikuwa ukipata na wewe pia Mtanzania. Bwana, ujumbe huo ukiangalia kwa makini utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize anajaribu kuwataki wale wote ambao wamekuwa wakimuhisi kwamba yeye anafanya vitu ambavyo sio sahihi katika mtandao ule wa YouTube, ili mradi kupata views wengi kweli kweli katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, kuna jambo mwingine hapa ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy Harmonize katika page yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, na pia vile vile ni ujumbe ambao ni mzito kweli kweli katika page yake nzima ya Instagram. Bwana, tukasoma ujumbe mwingine huu hapa na nini ambacho amekilenga katika ujumbe huu hapa ambao post siku hii ya leo. Ameandika hivi: Lord them never value hard working, them never appreciate your talent, jitihada kisa tu umetoka mtaani, fikra zimezeeka, wamekili fikra zimezeeka, alitakiwa afanye fulani, wewe ufanani, kisa umetoka mtaani. Sikiza wanangu huko mtaani, tell them this is our time, acha watoto wa kimaskini tutambe. Tulinyanyasika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndo ana hela kuliko wasanii wote duniani? Kocha mbona leo mkali Another anthem tomorrow your favorite artist featuring Bad Boys Bakhresa. Bwana, huo ni ujumbe wa pili ambao mtu mzima Harmonize ameandika katika page yake nzima ya Instagram, ikienda kuonyesha wazi kwamba wanajibu wale wote ambao wamekuwa wakisema kwamba Harmonize anatumia njia sio sahihi kupata views wengi katika mtandao huu wa YouTube, katika nyimbo yake hii mpya kabisa ya Mdomo ambayo ameshirikisha mtu mzima Ibra ama Chinga katika timu yake nzima ile ya Konde Gang. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja kwa kasi kweli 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 katika mwezi huu wa 4 na katika mwaka 2022. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize aliweka wazi na kusema kwamba katika mwaka 2022 atajitahidi kila mwezi aweze kuachia ngoma katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, na tunawaza katika jambo hilo limekuwa likienda sambamba na usemi wake, yani kila mwezi amekuwa akijitahidi kuachia ngoma moja na baada ya nyingine. Hilo ni swala ambalo liko wazi, na pia tunawaza katika jitihada zake zimefika mbali zaidi, na ndio maana anapata views wengi katika mtandao huu wa YouTube kuliko msanii yoyote wa Up Bongo. Yani hakuna cha Alikiba, Rayvanny wala Diamondplatnumz, ni mtu mmoja tu ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika mtandao huu wa YouTube, na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka huu katika mwezi wa 4 tutaona mambo mengi kweli katika mziki huu wa Bongo Flava, hasa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana Ibra, ngoma yake ile ya Lala ilifanya vizuri, na pia vile vile ilipata views wengi kulikuwa na watu walikuwa wakizungumzia swala hilo kwamba Ibra naye anatumia maroboti na anatumia njia ambazo sio sahihi, lakini pia vile vile tumeona wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Mbezi Beach. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amepania mwaka huu mpya 2022 kufanya mambo makubwa kweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava, na ndio maana anapata views wengi na mambo yamekuwa ni mengi kweli katika mtandao huu wa YouTube. Bwana, yani kama ulipita kwa hujafanikiwa kuona nyimbo hii, basi hakikisha unapita katika page nzima ya mtandao huu wa YouTube wa mtu mzima Konde Boy Harmonize, na pia vile vile ukasearch nyimbo hii hapa ya Mdomo video. Bwana, ngoma ni kali kwelikweli kwa upande wangu na video ni kali kwelikweli, lakini ndio maana imepata views wengi katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mwaka huu 2022, tutaona mambo mengi kwelikweli katika muziki wa Bongo Flava katika upande mzima wa Tanzania. Nikukumbushe kidogo kwamba EP ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, nazungumzia EP ya 4 inafanya vizuri kwelikweli, lakini bado haijafika rekodi ya ngoma hii hapa ya mtu mzima Harmonize Bakhresa, ngoma ya Mdomo ambayo imemshirikisha mtu mzima Ibra TZ ama Chinga. Bwana Konde Boy Harmonize yuko juu kwelikweli katika mwezi huu wa 4. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, utuambie kwa maoni yako maoni gani, na pia vile vile make sure unasajili, una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Ila kwa jina Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.